Tuzungumze mzee wangu. Habari yako? Mzima. Pole na matokeo.
Sijapata nani maumivu kwenye matokeo.
Kwa nini?
Mimi najiona kama nimetoka draw.
Kwa nini unasema kama draw na mmepoteza?
Si kuna penalti pale?
Yes.
Kwani mimi ni timu ya penalti?
Ila penalti si sehemu ya mchezo.
Ni sehemu ya mchezo kwa wewe unavyofikiria. Lakini bila penalti unafikiria sasa hivi ingekuwa?
Kwa tafsiri yako ile penalti haikustahili.
Sijui, lakini sasa wewe kama ingekuwa haipo penalti.
Wewe una uzoefu bwana, unatambua.
Ndio, kama ingekuwa penalti hamna ingekuwaje? Sema mwandishi, jibu.
Kama penalti ingekuwa hamna. Penalti lazima iwepo sababu ni sehemu ya utaratibu.
Sasa kama penalti ingekuwa lazima iwepo na sisi tungepewa penalti kule.
Kwa hiyo kuna tukio ambalo wewe haujaridhishwa nalo.
Ni kawaida mpira lazima mtu ufungwe, nimeshafungwa kwa penalti basi.
Kwa matokeo haya ambayo mmeyapata, unaona yanaenda kuongezea kitu gani katika timu yenu kwa namna ambavyo mmecheza na timu kubwa kama Simba?
Ni mazoezi mazuri, timu zinazofuata zimejua kwamba timu ya Big Man ni Big Man kweli, imetoka 2-1 na Simba na goli lenyewe la pili ni penalti.
Kwa hiyo nyinyi mmeridhishwa na matokeo mliyopata?
Tumeridhishwa. Wewe utaanza kulalamikia nani?
Kwani kuna ulazima wa kulalamika? Uone kama kila mtu amepata kile ambacho amestahili.
Amestahili kwa penalti.
Ile penalti kwa kweli sio ya halali. Kwa namna hiyo maana naona unaizungumzia sana penalti kwamba ile penalti ilikuwa stahili.
Inastahili kwa sababu ndani ya mchezo.
Yes.
Yeah. Nimesema tu tumefungwa kwa penalti basi.
Yes, ndio swali langu lipo hapo. Kwa nini unasema mmefungwa kwa penalti na penalti unakubali ni sehemu ya mchezo?
Penalti si matuta.
Yeah.
Hiyo timu gani Tanzania inazidi penalti? Timu gani Tanzania inazidi penalti?
Kwa hiyo shida ya hiki kilichotokea ni Simba kupata penalti.
Sio shida, penalti si ndani ya mchezo. Penalti ndani ya mchezo. Nimekwambia tumefungwa kwa penalti. Sasa
Kwa hiyo bado wewe hauridhiki na matokeo haya kwa sababu wao wamepata ushindi kwa penalti.
Nikakwambia siridhiki.
Yaani unapozungumzia swala la penalti kwamba wao wameshinda kwa penalti.
Mimi ni maelezo tu nimekupa kwamba tumefungwa kwa penalti.
Yes, tumefungwa kwa penalti.
Tumefungwa kwa penalti.
Yeah. Ha?
Haiwezekani.